Taarifa kutueleza kwamba kwa sasa wapo wapiga kura milioni 37 katika taifa la Tanzania, 655,559. Lakini pia tume hiyo ikatoa taarifa kwamba wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara. Lakini katika takwimu hizo akieleza kwamba wanawake ni wengi kweli kweli, wanawake ni 18,943,455 ambao ni sawa na asilimia 50.31, na wanaume ni milioni 18,712,104. Kwa hivyo sasa kinachoendelea ni msafara huo wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea mwenza ambaye ni Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Msafara huo ukielekea katika ofisi za CCM na baada tu ya kupokea fomu hizo ambazo zimetolewa pale na kupokea na kusaini, sasa wanaelekea katika ofisi hizo za Chama cha Mapinduzi ambapo wakifika pale watasalimia makada wao wa Chama cha Mapinduzi, watawasalimia na kutoa maneno mawili matatu na kuambia sasa tumechukua tayari rasmi fomu. Lakini zaidi ya yote ni makada tu ambao wamezungumza na kusema kwamba kwao leo ni siku ya kihistoria, hasa wanawake ambao wametoa maoni yao wakieleza kwamba mgombea wao wanaona kwamba ni mgombea sahihi, lakini pia wanasema kwamba watahakikisha kwamba mgombea wao anapita kwa kura nyingi sana. Lakini mbali na hilo pia tumeona baadhi ya makada wanasema kwamba mgombea wao ni matumaini yao, lakini wakisema kwamba pia mgombea wao ametekeleza ilani yao ya 2020, 2020, 2025, na wanaamini kabisa kwamba basi katika mwaka huu 2025 2030 wanaamini pia mgombea wao atatekeleza vyema kabisa ilani ya chama chao. Lakini pia nikwambie tu kwamba kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitoa taarifa, lakini pia wakitoa takwimu mbalimbali wa shughuli mbalimbali za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, kama ambavyo pia walitangaza hiyo tarehe rasmi ya uchaguzi. Wameeleza pia kwamba tume ilikamilisha zoezi la ugawaji wa majimbo ya uchaguzi, ambapo tunafahamu pia kwamba kuna majimbo mapya 12 ambayo majimbo mapya 8 yameanzishwa na majimbo 12 yamebadilishwa majina kwa Tanzania bara. Kwa hivyo shughuli mbalimbali za uchaguzi na taratibu mbalimbali za uchaguzi tayari zilikuwa zimeanza na sasa ndizo ambazo zinaendelea mpaka kuelekea hiyo tarehe 29. Kwa sasa tunafahamishwa tu kwamba ulinzi umeimarishwa kweli kweli katika ofisi za CCM, ambapo sasa mgombea wao yupo katika msafara akielekea katika eneo hilo baada ya kuchukua fomu mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ambayo ni Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambao tayari wamechukua fomu, wamesaini, walitoka nje pale ya ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuonyesha makada ambao walikuwa wamejitokeza pale na kuambia bwana sisi tayari tumeshachukua fomu. Lakini mbali na hilo pia walipiga picha na wadhamini wao ambao wamewadhamini kuchukua fomu hizo, na sasa wako katika msafara wa kuelekea katika ofisi ambapo pia pale tapata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na wale ambao watakuwa wamejitokeza pale kwa ajili ya kusikia maneno yakizungumzwa pale ama salamu zikitolewa pale na wagombea wao. Na pia tunafahamishwa pia kwa sasa makada wa CCM ni wengi kweli kweli ambao wako pale katika ofisi hizo za CCM wakiwa wamejitokeza kwa wingi kumlaki mgombea wao wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na kumpa moyo kwamba sisi tuko pamoja na wewe bwana, sisi vijana wako ama wazee wako, kina mama, tutakuwa bega kwa bega na wewe kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hivyo pia baadaye tutaona vyama vingine ambavyo vitashiriki katika zoezi zima la kwenda kuchukua fomu. Sidhani kama ni siku moja pekee ambayo imeandaliwa pale kwa ajili ya hawa wagombea, isipokuwa tu pengine ni saa ambazo zimebadilishwa. Huyu mgombea wa CCM amechukua asubuhi, pengine mgombea wa chama kingine atachukua baadaye. Maana jana tulimsikia mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi Ramadhan Kailima alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba sasa leo ndio siku rasmi ya wagombea urais kujitokeza na kuchukua fomu. Michakato imefanyika katika vyama mbalimbali vya kisiasa. Tumeona mambo mengi ambayo yamejitokeza. Kulikuwa kuna vigelegele, kulikuwa kuna vicheko na vilio ndani yake wakati wa zoezi zima ya mchakato wa kutafuta viongozi hasa wagombea wa ubunge pamoja na udiwani kupitia vyama hivi vya kisiasa. Tumeona kuna vitu vingi ambavyo vilijitokeza. Kumbuka tu kwamba hapa ITV tuna kipindi chetu ambacho mengi yanazungumzwa kuhusiana na swala zima la heka heka huko majimboni. Pengine baadaye tutakufahamisha hasa katika vipindi vyetu hivyo kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hivyo sasa nikufahamishe tu kwamba kinachoendelea hivi sasa ni msafara ambao unaelekea pale katika ofisi za CCM baada ya mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mgombea mwenza Balozi Emmanuel Nchimbi ambao watawasili tayari kumpokea. Tumeona viongozi wa dini ambao walijitokeza kutoa salamu za heri kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, hasa majirani zake wa Chamwino pale Chamwino kule Ikulu Dodoma, waliojitokeza njiani kumlaki na kumsalimia. Nao pia walimsalimia, lakini pia wakamuombea dua na kumtakia kila laheri katika safari yake hiyo. Kumbuka kwamba safari hii inakuwa na mambo mengi. Hapa katikati kutakuwa kuna mvua, kutakuwa kuna manyunyu, kuna radi hapa katikati kuelekea mpaka uchaguzi mkuu, kwa maana ya kwamba haya ni maneno tu, sio kwamba kweli ndio kutakuwa kuna mvua, lakini kutakuwa kuna heka heka nyingi hasa hapa ambazo zitaendelea mpaka kuelekea hiyo tarehe 29 ambayo ndio siku hasa ya kupiga kura. Kutakuwa kuna karibu mwezi mzima wa wagombea kujinadi, kupita kila eneo na kuzungumza na wananchi na kuongea nao mambo mbalimbali, yapi hasa ambayo wanataraji kuwafanyia Watanzania hasa pindi watakapopata ridhaa. Tutakuwa tunaona mengi ambayo yatajiri, lakini sisi kupitia hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki tutakuwa tunahakikisha kwamba kila kinachojiri kuanzia hivi leo, kabla ya hivi leo ulikuwa unaona kabisa kwamba michakato mbalimbali inavyoendelea katika chama, tumekuwa tukikuhabarisha kupitia taarifa zetu mbalimbali za habari, lakini pia kupitia mubashara mbalimbali ambazo zimekuwa.